Bwana Ticha, mjini kumeanza kuchangamka. Mtani anasema haja kusamehe kuhusiana na ishu ya Yusuf Kagoma mara baada ya jana management yake kutoa taarifa kwamba wamekaa na uongozi wa mtani wameamaliza na mchezaji anaruhusiwa kukipiga kunako klabu yako ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini taarifa ambazo sio rasmi, lakini zinazungumzwa kwamba mtani anasema hakuna hicho ambacho kinachosemwa.
Kikubwa kwanza tunamshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa uzima huu mpaka tuliokuwa nao, kuwapa uzima viongozi wetu, kumpa uzima bosi wetu, umeelewa, kuwapa uzima wanachama wenzetu wa Simba mpaka sasa hivi, umeelewa bwana. Ingawa kuna baadhi ya mainfluencer wenzetu, mmoja amepoteza mzazi wake wiki iliyokwisha, mzee wa Saluti, Mungu amrehemu baba yake mzazi na ampe fikra iliyokuwa akinifu. Kwa hiyo sisi kama wana Simba hatuna wasiwasi na hawa mabwana, kwa sababu hawa mabwana sasa hivi hawana pa kushika. Sasa hivi wanatapatapa, yaani ni sawasawa na mchawi aliyeua sana, sasa amefumaniwa, amekamatwa, umeelewa? Kwa hiyo hana cha kushika, yeye anatapatapa, atataja watoto alaua, atafanya hichi, atafanya hichi, yaani tuseme kwa Kizalamu anaonzolomoka. Na ili tushaambia nani kidevele kiduka, umeelewa? Siku zote usitarajiwe wewe utakuwa ni mbora tu, lazima itafikia kipindi utafanya nini, utashuka. Kwa hiyo kiwango chao sasa hivi kinaanza kufanya nini, kushuka. Alafu Simba Sports Club wanaanza tena kupanda kama tulivyokuwa sisi kipindi kile, misimu minne mfululizo tulikuwa tunajigamba sana, lakini mwisho wa siku tuliteremka. Nao sasa hivi ishafika zamu yao, wanaanza kufanya nini, kudrop. Kwa hiyo pa kushika hawana, umeelewa, cha kujitetea hawana. Kwa hiyo sasa hivi wanarudi kwenye zile enzi zao za malalamishi, kulalamika lalamika. Na magoli ya Simba yale na mechi zao walizocheza, utalalamika wapi? Kwa matokeo yake sasa wanarudi katika kuwatoa wana Simba mchezoni. Lakini hizi ni slogan za kuwatoa Simba mchezoni. Hata lile swala la, sio swala la Kagoma tu, hata ile swala la kuja KMC pale, kuja kufanya mazoezi, sijui kuja kucheza mechi, sisi hamna mwana Simba yote aliowakataza Yanga wasije pale. Kwanza klipu hiyo haipo. Lakini wewe mwenyewe umeona Ally Kamwe kuna klipu ameitoa humu. Sasa inatambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba anafoka, anafanya nini, anajiona kashakuwa na yeye mkubwa tayari, anafokea watu wazima wenye akili zao timamu kwamba mnatukataza tusije KMC. Yaani hao wanajitekenya hapo, wanachika wenyewe. Simba kukataza usije kucheza uwanja wa KMC, Simba uwanja unamhusu. Ule uwanja si hautuhusu. Sisi tumeomba kama ulivyoomba wewe, kama umekubaliwa njoo ucheze. Hakuna mtu yote anayewaogopa. Yaani hilo alijua kabisa hatuwaogopi. Msimu huu ubaya ubwela.
Mnawakaribisha
Tunawakaribisha waje. Kwani ukija si utazoa wewe kinachostahili wewe ukibebe pale. Si hatuogopi. Yaani msimu hatutishiwi dudu, hatutishiwi nyau. Tushasema ubaya ubwela. Ukitia mguu tunatia mguu. Ukiruka ukuta tunaweka ukuta. Ukiroga waganga kwani hakuna, na sisi tunaloga. Si umeelewa?
bana Ticha.
Ukitoa rushwa tutatoa rushwa. Yaani msimu ubaya ubwela, ukicheza mpira tunacheza mpira. Kwa hiyo hakuna aliyowazuia pale kuja uwanja wa KMC kuja kuutumia. Waje, welcome. Waje. Umeelewa? Hakuna tunachokiogopa. Yanga ni watoto wadogo sana.
Baadhi ya maneno huko mtaani yanasemwa kwamba mliondoka Chamazi kwa sababu ya kumwacha mtani wenu. Leo amekuja KMC pale. Ticha haliwatishi?
Sisi hatujaondoka Chamazi kumkimbia nani? Kumkimbia Yanga. Tumeondoka Chamazi kwa sababu yule mwenye uwanja, mmiliki wa uwanja ni title contender mwenzetu. Si umeelewa? Na mikataba mingine ya masuala ya haki za matangazo. Simba ana matangazo yake, bosi wetu ana matangazo yake. Na bosi wao vitu wanavyotengeneza bosi wetu na bosi wao anatengeneza. Kwa hiyo kuna malumbano ya kibiashara, lakini sio tumkimbie Yanga pale. Sasa mbona tujamkimbia uwanja wa Taifa? Kwani uwanja wa Taifa ulivyokuwa unatumika, sisi tulikuwa tunacheza wote hapo hapo. Kwani walikuwa wafikii vitu pale? Wewe ukifikia sisi tunafukua.
Ticha bana, na mlifikia hatua ya kusema kwamba hamwezi kushare uwanja mmoja na mtani.
Umeelewa?
Kaenda Jamhuri Morogoro.
Nakwambiaje? Pale hajakimbia yeye, sisi tumekimbia taratibu za ule uwanja za Azam. Umeelewa? Lakini sio tumkimbie Yanga, Simba muogope Yanga. Yanga ana uchawi wa kumtisha Simba.
Hivi unajua Simba? Hebu nitajie kiongozi wa Yanga ambaye alishawahi kukaa kwenye uongozi, hajawahi kufungwa na Simba. Lakini Simba viongozi wao hapo, Bamchawi hajawahi kufungwa na Bamchawi tangu awe mwenyekiti Simba hajawahi kufungwa na Yanga. Na Mzee Dalali hajawahi kufungwa na Yanga. Viongozi hao si tunao Simba. Umeelewa? Alafu mpira sasa hivi ushatoka kwenye uchawi. Mpira sasa hivi watu wanawekeza, watu wanaweka hela. Yeye sifikiri sasa tu sisi tuogope wao kuja pale, matafsiri yake sisi tunaogopa wao, situloge sisi. Sisi bosi tumeweka hela. Umeelewa? Mimi na Mavambo ni muogope Yanga kutumia leo uwanja mmoja.
Mmeweka wapi hizo pesa?
Yaani hata akitaka atoe baadhi ya wachezaji aingize kwenye timu tunaocheza nayo, sisi hatuogopi. Mimi na Mavambo na Okejepha na Ateba na Chincha Zawa. Yaani umekataa ndani ya box anapiga nje. Na kipa la dunia huku Musa Kamara. Umeelewa? Mimi nikali muogope nani? Tumuogope Yanga. Kutumia nayo uwanja mmoja aje? Wala hakuna mwana Simba wote, nitafutie clip ambayo mimi naongea kwamba bwana eti tunamuogopa Yanga kucheza naye uwanja mmoja. Wao wamechagua uwanja wapi? Chamazi si tumehama wapi? KMC. Rudi KMC aje KMC.
Hadi wadada wamehamia pale.
Umeelewa? Waje tu, wala no, yani no doubt.
Hii inaashiria nini kwa upande wenu?
Wao wako kishirikina. Umeelewa? Yaani sasa hivi hawajui Simba imekujaje kujaje. Unajua mara ya kwanza walikuwa wametusoma vizuri tu hii misimu mitatu. Kwa ajili ya uzembe wetu sisi wenyewe wana Simba. Umeelewa? Kwa hiyo kila sehemu hao hii Simba ya mwaka huu hawajui hii Simba ni ya Simba aina gani. Ndio maana umeona huku propaganda nyingi, Manara si nini huku si kitu gani, arudi Simba tushaligundua hatumhitaji. Hawajui, yani hawajui undani wetu. Kwa hiyo wanataka waje KMC pale na wao waangalie undani wetu upoje. Wanajua pale KMC kuna undani. Si pale tunaingia tunaenda kucheza mechi tu. Sisi tunachotumia pitch ya KMC nzuri tumeamua kuitumia pale.
Hamna kingine mnachokifanya.
Hatuna. Unafanya nini sasa ile minyasi bandia? Umeelewa? Na bosi umeona, yani sasa hivi kwanza sisi sasa hivi tuko kwenye taratibu za kutumia kutengeneza uwanja wetu. Si umeona pitch ile ishatandikwa nyasi mpya? Haujaenda Bunju?
Lakini itachukua muda mrefu teacher.
Bosi sikashazindua ujenzi, nyasi tayari nyasi bandia ishatandikwa. Itachukua muda mrefu vipi? Mbweni si ile pale sasa hivi wanazungusha majukwaa. Kilichobaki ya Bunju nini? Sikuzungusha majukwaa tu. Ndio kilichobaki. Umeelewa? Yaani msimu hatuami na hatumkimbii sehemu yoyote, tupo pale pale. Yaani akili yao wanatuchokonoa pale.
Atakaye na
Angalia sasa, mimi nina akili kubwa. Akili yao wanatuchokonoa pale. Sawa, tuame pale, tutaenda wapi? Azam tushaukataa. KMC ndo katika viwanja vizuri ni Azam na KMC ndo vina viwanja vizuri. Kwa hiyo wanatuchokonoa pale ili tuingie kwenye target, turudi kwenye viwanja vibovu kama tulivyofanya mwaka jana. Tumeukimbia uwanja wa Azam Complex tukapeleka Morogoro mechi. Kwa aina ya wachezaji wetu washagundua aina ya wachezaji wa Simba, uwezo waliokuwa nao, ukiwapeleka kwenye pichi mbovu, akili yake wanaweza wasipate matokeo. Yaani lipira linalopigwa na Simba kwamba akili yao likose uwanja bora. Umeelewa? Kwa hiyo wamekuja pale watuchokonoe ili pale tuame. Ukiama pale unaenda wapi? Sitabidi uende Morogoro, si wapi viwanja vibovu vilivyobaki, Mwanza.
hawezi kwenda Zanzibar.
Sasa mwaka hatuendi popote. Tupo hapa hapa. Na akili yao kama tutaenda Zanzibar, maana yake watu wa Simba wasende kuisupport timu yao. Wameona ule umati pale, kiingilio 10,000 akiwa watu wamejaa Kinondoni. Kwa hiyo wanatuchokonoa ili pale tuondoke. Ukienda Zanzibar maana yake kuna wana Simba. Kwa hiyo kiingilio kilikuwa 10,000, maana yake plus na nauli kwenda na kurudi karibuni 60,000 70,000. Umeelewa? Kwa hiyo hicho kitu hatukifanyi. Tupo pale pale.
Yes, bana umemwona mtani pale anacheza tu, ni mechi za mazoezi, au mechi mazoezi ama za majaribio kwa ajili ya kuelekea michuano ya kimataifa. Je, unadhani unamuona akicheza mechi za ligi kuu pale kama ambavyo nyinyi mmeamua kucheza?
Wanafiki. Umeelewa? Kwa viongozi wao, kwa aina ya viongozi waliokuwepo Young Africans, wanaweza wakahama Chamazi wakaja pale, ingawa aina ya pichi zinafanana. Umeelewa? Ni watu wa sharishari. Umeelewa? Yaani mpira sasa hivi wameugeuza kama uadui. Si umeelewa? Lakini viongozi wa Simba werevu, viongozi wa Simba mwasikia majibu lolote? Kimya. Sababu mpaka msemaji wao anaenda kuongea vitu kama vile kiongozi mwenye akili timamu angemwasa hichi unachoongea sio. Simba na Yanga hatuko huko. Lakini umeona alivyoongea, yani kaongea kishari. Wewe hujaona ile clip.
Ya nini? Hebu tukumbushe kidogo teacher, hata kwa maneno machache tu.
Umeelewa? Anaongea kwa ukali, wewe sijui nini, mnatukataza tusije kucheza hapo. Nyie uwanja wenu, Yanga timu kubwa. Sasa kati ya Yanga na Simba mkubwa nani?
Wewe unaona mkubwa nani tu?
Twende kwenye renki Afrika mkubwa nani? Zikitajwa timu 10 bora Yanga ipo. Mpaka waambie Yanga wakubwa. Simu zepe juzi kawajibu, wanapiga piga kelele, wewe tunashika nafasi ya tatu tayari. Mwamba ametoa nini? Ametoa jibu. Renki ya kafu imetoka. Simba nafasi ya 7, wao nafasi ya 13. Umeelewa? Wamepiga kelele wao uzinduzi sijui wewe wa klabu bingwa. Wewe uzinduzi miaka yote hakuna uzinduzi. Leo eti wao ndo wameteuliwa wafanye uzinduzi Chamazi. Wao wana akili hao. Kuna uzinduzi wa preliminary stage. Kaja Mwamba kakanusha Motsepe. Kwa hiyo kuna uongozi wao hauko vizuri. Yaani kama ungekuwa uongozi wa Simba, Ahmed Ally wewe kumsikia Ahmed Ally anaongea vitu kama kijinga kama vile.
Boss, teacher si utani, yule ni mtani wako, inawezekana ameongea katika hali ya utani.
Hawana utani, hawa wako serious. Hata hilo swala kuja nani pale KMC, kwani si wametangulia kuja ndo wakaongea? Hawana utani wale kweli. Mimi nakwambia hawana utani. Yaani wamemaanisha na hata kuja kuchezea mechi pale. Kwani Avic Town si mechi si ilikuwa ni nani ni close door. Kwa nini wasichezea Avic Town? Kwa nini waliokuchezea pale? Yaani kuna mambo yao wanaoyajua wao, hao wako kushirikina shirikina. Umeelewa? Yaani kuna vitu lazima pale watakuwa wameviacha. Mimi nafahamu kabisa.
Lakini ni mjini hapa, ni karibu na makazi ya watu, wana Yanga karibu sana, wanafika pale. Haiwezi kuwa ni sababu hiyo ya kuwarudisha mjini Yanga.
Kuwarudisha wapi?
Mjini, Mwenge mjini, kitovu kabisa.
Wewe ushachagua kuishi mapolini, waame basi na kule Avic Town. Kwani timu za Mbagala sicheze Mbagala? Wale si wako Mbagala huko mapolini, wacheze mechi zao huko huko kama wenzao. Kwani Azam wanaishi wapi? Si wanaishi Chamazi kule Mbande. Wao wanaishi Avic Town. Watu wa huko wacheze huko huko. Simba anaishi wapi? Makao makuu ya Simba wapi?
Makubwa. Makao makuu
Masaki, si ndio? Si ndio ofisi za Simba zilipo? Mbweni si ndio tunapoishi? Mazoezi wafanyia wapi? Si Bunju. Sisi watoto wa Kinondoni, watoto wa Kinondoni wabaki Kinondoni. Wewe mtu atemeke kaa Temeke. Tena yule yani huko Kigamboni wakae kwao.
Kigamboni.